Naitwa Charles Jackson Itembe, mkurugenzi mkuu wa Benki ya Azania. Kwa niaba ya TBA Governing Council, leo tumefanya uzinduzi mkubwa sana wa jukwaa la Mansa ambao tunaita Mansa Depository Platform, ambayo hii ni jukwaa muhimu sana kwa ajili ya kuziunganisha nchi za Afrika hususan Afrika Mashariki katika utambuzi wa biashara, utambuzi wa mteja na utambuzi wa taarifa mbalimbali zinazohusiana na wafanyabiashara wakubwa na wadogo, kwa maana corporate SME, ambalo jukwaa hili kiini chake ni African Continental Free Trade Area, kwa maana ya kwamba ni jukwaa ambalo linapelekea na linalenga nchi za Afrika ziweze kufanya biashara kwa urahisi. Na African Free Trade Continental Area, Free Trade Area iliridhiwa na wakuu wa nchi 54 za Afrika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vikwazo katika biashara katika nchi za Afrika vinapungua na hatimaye kuwezesha movement ya mitaji, watu kwa maana ya labor, huduma kwa maana ya services, pamoja na biashara kwa ujumla, kwamba vinafanikiwa katika Afrika, na hivyo vikwazo vikiondoka, basi kutakuwa na maendeleo makubwa kwenye soko moja kubwa la nchi za Afrika. Hili liliridhiwa na marais wetu wote katika Afrika, na hiki ambacho kimefanyika leo ni kuhakikisha kwamba hilo linafanikiwa, ili taarifa za wafanyabiashara, taarifa za makampuni, taarifa za wale ambao wanashiriki katika soko la pamoja la biashara la Afrika zinapatikana kirahisi kwa wawekezaji wakubwa na wadogo, kwa watoa mitaji wa ndani ya Afrika na nje ya Afrika, na kwa wale wote ambao wanataka kufanya biashara katika kontinenti ya Afrika. Na leo hii ilikuwa ni kuhitimisha, kwa sababu hiyo platform sasa itatumika katika maeneo yote ya Afrika. Itaanzia East Africa kwa sababu imekuwa promoted na East African Business Council wakishirikiana na African Import and Export Bank, inaitwa Afrexim Bank. Hawa ndio wamekuwa kiungo muhimu cha kuitengeneza hiyo platform ambayo inaitwa Mansa Platform. Kwa ufupi, hilo ndilo kuwa jukumu la leo, kufanya uzinduzi huo, na baada ya hapo sasa hii platform itaendelea kutumika ili kurahisisha biashara miongoni mwa taasisi, jamii, wafanyabiashara mbalimbali katika nchi ya Afrika. Na sisi kama TBA, Tanzania Bankers Association, umuhimu wa sisi kushiriki katika hili kwa sababu sisi ni umoja wa mabenki ambayo tunawasaidia sasa wafanyabiashara mbalimbali. Kwa hiyo hii platform sisi TBA itatusaidia sana ili kutambua watu ambao tunafanya nao biashara katika region na continent ya Afrika. Wanaita ni know your customer. Kwa hiyo hii itatusaidia katika kujua customer na kuwafanyia tathmini kwa maana ya due diligence ambazo zitakuwa ni information zinapatikana kwa pamoja. Bahati nzuri sasa hii platform imekaa kidijitali, kwa hiyo utapata taarifa za wateja, taarifa za makampuni, taarifa zote zinazohusiana na biashara kwa pamoja, na hivyo basi kurahisisha ufanyaji wa biashara miongoni mwetu katika continent ya Afrika na katika East Africa.